Leo Machi 4, msanii wa record label ya WCB Rayvanny V Vanny Boy kupitia akaunti yake ya Instagram amepost picha ya mrembo mwanadada katika kiwanda cha Bongo Flava KAJALA na kuandika caption ndefu ambayo imesomeka hivi: dunia, wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu @KajalaFrida, akawa amemtagi hapo KAJALA Masanja, na kuwaomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. E bwana, hii post inatafsiri kwamba Rayvanny V Vanny Boy ameweza kunyoosha mikono na amekubali, amekiri kosa ambayo alifanya wiki kadhaa nyuma la kushare video kwenye mtandao wa Instagram ikimuonesha akiwa kwenye mahaba mazito na mtoto wa KAJALA Masanja ambaye anafahamika kama PAULA, ambaye nasemekana bado ni mwanafunzi lakini umri wake bado si mkubwa kihivyo, kuweza kutosha kwa yeye kuweza kufanya mambo kama yale na vitu kaa hizo. Mambo yakawa yameenda sana, kesi ikawa imeenda polisi na vitu kaa hizo, mpaka hivi sasa bado haijatolewa hitimisho la kesi hii imeishia wapi na nini, lakini ndio hivyo tunaona Rayvanny ameweza kuomba msamaha upande wa kina KAJALA. Lakini pia aliyekuwa anahusishwa kwenye kesi hii Hamisa Mobetto, walikuwa wamejiunfollow na KAJALA kutokana na zile kuonekana kwamba Hamisa Mobetto ndo alikuwa akimpeleka PAULA kwa KAJALA na vitu kaa hizo, wameweza kujifollow upya. KAJALA akamfollow Hamisa na Hamisa akaweza kumfollow KAJALA, kumaanisha kwamba wako vizuri na wamesameheana vitu kama hizo. Kwa hiyo hii ni kama ni dalili kwamba hii kesi huenda itakuwa imeisha kinamna hiyo, japo bado hatujapata taarifa kamili kutoka kwa wao kwamba kesi imeishia sehemu gani. Mimi naitwa AJ Anajuze. Hii ni Don Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa jekundu hapo chini limeandikwa subscribe.